I will always say it is a privilege to serve God. We have been preserved to serve God. Tell your neighbor you have been preserved to serve God. Nashukuru Mungu kwa hii month, this month of July, by the guidance of our spiritual father, we were told it is the month of what? Divine perfection. Bwana Yesu asifiwe. I have all the reasons to thank my God because He has been very faithful. I want to thank God because this is the month that I'm completing 7 years where I've been working. God just helped me remember that. And I thank God because He doesn't do things by accident. He's an intentional God. He always does things with intentionality. And this is the last Sunday, Youth Sunday, that I'm preaching at the age that I am today. Next Youth Sunday, I'll be on a different age. So I thank God for that. Hallelujah. Abba Father, I thank you for this opportunity once again. I thank you because you are faithful. Nakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Nakushukuru maana unatupangia mema na umetuwazia mema kwa ajili ya siku ya leo. This being the last month, last Sunday of this month of God, tunajua ya kwamba umetuandalia jambo, umetuandalia kitu. Kuna jambo unataka kufanya katika maisha yetu. We look to you and we ask Holy Spirit that you help us to understand what you're saying. Holy Spirit, give me utterance and please help me speak in a language each and every person under my voice will be able to understand. In the mighty name of Jesus. And when all has been said and done, take all the glory. In the name of Jesus we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready to receive the word of God? Are you ready? Bwana Yesu asifiwe. Just wave at me. Are you blessed? Mimi nasikia nimebarikiwa sana kabisa kufikia hapo. Bishop, asante kwa the good leadership that you are showing us. I thank the pastoral team. I always say I'm the youngest. And I thank God for an opportunity to speak. Even if it is 5 minutes, I take it with thanksgiving. The topic of the sermon this day is, listen carefully. Nataka tuende pamoja kwa hii safari. The topic of the sermon is no throne without the cross. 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 CROSS. Hakuna kiti cha enzi bila msalaba. No throne. The throne of God, for example, like a seat of authority. No throne without the cross. That is the word. No throne without the cross. God made man on the sixth day. Nataka tuende pamoja. Nataka kuanza na swali. Mbona Mungu alimtengeneza mwanadamu siku ya sita? Mbona sio siku ya saba ama sio siku ya tano? Why was God specific with number 6? Why did God make man on the sixth day and not the seventh? Now, the seventh day, it is the day of rest. Ukiangalia the story of creation, vile Mungu aliumba, it says that on the seventh day God rested. Mungu alipumzika siku ya saba. Lakini the previous day, the sixth day, ndiyo Mungu alimtengeneza mwanadamu. And it was intentional. Mungu aliamua atatengeneza mwanadamu siku ambayo sio ya ukamilisho. God decided to create man in the day of non-perfection. God deliberately Si ya kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu pamoja. In the book of Hebrews, Waebrania chapter 2 verse 6, kuna swali inaulizwa. Hebrews chapter 2 verse 6. But one testified in a certain place saying, "What is man? What is man?" I'm just laying a foundation, nataka tusonge pamoja. So why did God make man on the sixth day? Mbona Mungu alitengeneza kwa siku saba? Is in the sixth day, not the seventh. Sio siku ya saba. Kabla Mungu hajamtengeneza mwanadamu, alikuwanga ameumba viumbe wengine. Si ni sawa? Before God created man, he had created other beings. Angels. Na vile Mungu alikuwa ametengeneza hawa malaika, the word of God says he created them perfect. Just pay attention. Mungu atatusaidia tushike, kuna mahali nataka tuende. Mungu, mwanadamu hakuwa the first creation. God had created other beings before. And in particular angels, Mungu alitengeneza malaika when they were perfect. You could see the perfection of an angel from the outside. Ungeona ukamilifu wa malaika na utukufu wa malaika ukimwangalia tu. Lakini mambo ikaendelea, malaika wakarebel, wakaasi Mungu, Mungu akawatupa. Na sasa Mungu alikuwa ameanza kufikiria namna ya kutengeneza another being who will have fellowship with him. Na ndio Mungu akaketi katika kikao. The word of God says, and God said, "Let us make man in our own image and likeness." Akatengeneza siku ya sita. So what is man that you are mindful of him? Hii ni swali iliulizwa na hao viumbe. Waliona Mungu akitengeneza mwanadamu, lakini alitengeneza mwanadamu kwa namna ambayo sio ya kawaida. It was not the usual way of creating a being. There is a different way God used to make man. Now, I want you to look at Ezekiel. Ezekiel chapter 28 verse 12 to 15. Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre, and say to him, "Thus says the Lord God, you are the seal of perfection." Before niendelee kusoma, nataka nieleze ndio tuwe on the same page. Mwenye anaongelelewa hapa ni shetani mwenye alitupwa akaanguka. Sasa it is a description of how he was made. Now, let us go together. So, inasema, you are the seal of perfection, full of wisdom and perfect in beauty. Verse 13. You are in Eden, the garden of God. Every precious stone was your covering. The sardius, topaz, diamond, haya mawe yote ya thamani. The workmanship of your timbrels and pipes was prepared for you on the day you were created. Verse 14. You are the anointed cherub who covers. I established you. You are on the holy mountain of God. You walked back and forth in the midst of fiery stones. And the last verse. You are perfect in your ways from the day you were created till iniquity was found in you. So, sasa hii I'm explaining why was man made on the sixth day. 7 minus 1 is 6. Si ni kweli? Mungu ni wa mahesabu. Hakutengeneza mwanadamu siku ya kwanza, alingoja siku ya sita atengeneze mwanadamu, alafu ndio aingie siku ya saba ya ukamilifu. Man was made incomplete. Mwanadamu alitengenezwa kama hajakamilika, ndiyo aende safari ya ukamilisho, aingie siku yake ya saba. Bwana Yesu asifiwe. So that he could enter perfection. Another thing I want you to understand is this. Kila kiumbe Mungu ameumba kuna utukufu Mungu anakuanga amepatia hicho kiumbe. Kwa malaika, hiyo utukufu, that Amazed. Anashangaa, what sort of being is this? Why? Because the glory, utukufu unaonekana kwa macho, physically, on the outside. Mwanadamu alipotengenezwa, utukufu wa mwanadamu haukuwekwa nje, haungeuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alificha utukufu wa mwanadamu inside him. The glory of man was hidden inside. And it was the intention of God mwanadamu aende safari ya ukamilifu so that the glory in him will manifest on the outside, so that God will be glorified. Bwana Yesu asifiwe. Aya, turudi pale Hebrews. What is man? Swali ikaulizwa, what is man that you are mindful of him, or the son of man that you take care of him? Now listen to this. You have made him a little lower than the angels. Mungu atatusaidia tutashika. Just pay attention. This is a testimony of man, and there's a question: what is this man? What is man? And the answer is, you have made him a little lower than the angels. Like malaika uliwatengeneza hapa, lakini mwanadamu ukamtengeneza minus one hapa chini. Na nimeexplain ya kwamba malaika walitengenezwa when perfect on their seventh day. But man was made incomplete and imperfect, a little lower than the angels. So this is what is inasema. You have made him a little lower than the angels. You have crowned him with the glory and honor and set him over the works of your hands. Hii inamaanisha hivi. Mwanadamu alipotengenezwa a little lower than the angels, hapo chini kidogo tu, Mungu alikuwa amempatia mwanadamu a crown of glory and honor. Alikuwa amempatia taji la utukufu na heshima na mamlaka and dominion. Lakini hii ndio hiyo nakwambia iko ndani, haikuwekwa nje. Bwana Yesu asifiwe. This crown was hidden inside man. Bwana Yesu asifiwe. Now verse 8. You have put all things in subjection under his feet. For in that he put, now hapa, not to explain. Hii kitabu cha Hebrews sometimes ni ngumu kidogo, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia. Nataka to understand hii. Tumeona mwanadamu, the question is, what is man? Alright? He's a being that is not understood by the others because how he was fashioned, vile aliumbwa sio kama malaika. Utukufu wa mwanadamu uliwekwa ndani, ulifichwa ndani. And so when the sons of God, the angels, they were observing man, they were looking at Adam in the Garden of Eden. Walikuwa wanaangalia Adam, wanashangaa hiki ni kiumbe cha aina gani? Na vile Mungu amemkaribia sana na amempenda. Why? So tukaona there is a crown of glory ambayo iliwekwa ndani ya mtu, mamlaka yote iliwekwa ndani. Lakini hapo mwandishi wa Hebrews anasema, for in that he put all things in subjection under him, but now we do not yet see all things put under him. Ndiyo Mungu amekupatia utukufu ndani yako, amekupatia authority ndani, iko in your spirit, amekwambia utatamalaki, you will dominate, but kwa ground vitu ni tofauti sana. Now look at the last, hiyo mstari ya mwisho. But now we do not yet see. Lakini hapo mwanzoni inasema you have already put everything under him. Bwana Yesu asifiwe. But now kwa ground reality right now, we don't yet see the dominion of man. We don't yet see the crown of glory. Are you following? Now, an answer is coming in verse 9. But we see Jesus now. Yesu tunamuona na ndio ako na jibu ya haya maswali yanaulizwa hapa. Jesus who was made a little lower, now again, a little lower. Jesus, Yesu alikuja kama mtu, kama mwanadamu.
And execute on earth. Haya, acha niwapatie mfano ndio tuelewe kidogo. Mnakumbuka Yesu venye alizaliwa? What happened? Kuna the wise men, right? You remember the wise men? The wise men saw a star. And these people, they were astrologers. Walikuwa wanajua kusoma mambo katika anga. Yesu kwa ground ni mtoto mdogo amezaliwa. Lakini unaona the wise men, they have gone to Jesus with gifts. Now, I want you to get these two things. The wise men, they have gone to Jesus with gifts. Ni katoto tu kadogo ndio kamezaliwa. Lakini the crown of glory and honor has already been seen in the spirit. It has already been seen that Jesus is carrying a crown of glory and honor. But it has not yet manifested on the outside because he's still a baby. Bwana Yesu asifiwe. So now, but we see Jesus, who was made a little lower than the angels, for the suffering of death. Someone say suffering of death. Nipatie kwa Kiswahili tafadhali. Ila tunamwona Yesu aliyefanywa mdogo kwa muda kuliko malaika, yaani Yesu kwa sababu ya maumivu. Hii inaenda kwa ni kwa sababu ya mateso ya mauti. So the reason why Jesus came and for the crown of glory inside him to manifest on the outside, there was a process called the suffering of death that he had to go through. Let me come closer to you nikwambie, wewe vile umetengenezwa na Mungu hivi, kuna taji la utukufu liko ndani yako. There is a crown of dominion inside you. You are not empty. Hauko mtupu. As long as ulizaliwa, kuna kitu Mungu aliwekeza ndani yako. Kuna crown Mungu aliweka ndani yako. Lakini safari na njia ya wewe kuchomoka na kuchipuka, hii crown ionekane on the outside, njia inaitwa the suffering of death. Now listen, for the suffering of death crowned with glory and honor, that he, by the grace of God, might taste death for everyone. Najua ilikuwa ngumu kidogo, acha tusonge. You are going to understand much better. Return to Hebrews. Verse, give me verse. In fact, let's continue. Give me next verse, verse 10. For it was fitting for this Jesus, for whom are all things and by whom are all things, in bringing many sons to glory. Huyu Yesu ndo alituonyesha formula ya hiyo kitu imewekwa ndani yako, namna ya kutoka nje. Na kusudi la Yesu kuja hapa, it was to bring many sons to glory. In other words, ilikuwa kuleta watoto wengi ambao wataamini na watamtii. It is to bring them into perfection. Another word. It was to bring many sons to glory, to the manifestation of what God has deposited in you. The intention of Jesus Njia inaitwa kuteseka kwa ajili yake. Kuna njia ya mateso. This was the promise and the intention of Jesus. In the same book of Hebrews, enda chapter 4, verse 1. Hebrews chapter 4, verse 1. Sikia hii. Therefore, since a promise remains of entering his rest, of entering what? Let me explain rest. Remember, God rested on the seventh day. The promise is this: Jesus is bringing many sons to glory. Kuleta wana wengi katika utukufu. Hii ni sehemu ya ukamilisho, ni sehemu ya rest. Since a promise remains of entering his rest, let us fear lest any of you seem to have come short of it. Nipe kwa Kiswahili. Nipe hiyo verse 1 kwa Kiswahili. Kuna ahadi Mungu ametupatia. Unajua Mungu anapeana ahadi, lakini kuna kazi inabaki kwa upande wako, kazi yako ya kufanya, so that you are going to see this perfection in the reality. Basi ikiwa ingalipo ahadi ya kuingia katika pumziko lake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. It is possible for you to miss out. It is possible kwa hii safari ukose kuona perfection. It is very possible. Ndio Mungu amekuita, amewekeza mambo makubwa ndani yako, lakini kwa sababu yako kukosa kutii ama kukosa kumakinika katika safari, kuna uwezekano yako ya kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Zaburi 138 verse 8 inasema hivi: The Lord will perfect that which concerns me. He will perfect. It concerns you. But there is a possibility he will not perfect. There is a possibility, kuna uwezekano Mungu akose kukamilisha kile ambacho kinakuhusu. Now go back to Hebrews. So a promise, Jesus wants to bring many sons to glory. Anataka kuonesha njia awalete katika hii sehemu ya utukufu wake, the area of perfection. Verse 2. Twende verse 2. For indeed the gospel was preached to us as well as to them, but the word which they heard did not profit them, not mixed with faith in those who heard it. Sasa kuna sisi sio wa kwanza. Ambia jirani yako wewe sio wa kwanza. Kuna Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Kuna watu walitangulia. Na ukisoma Zaburi ya Hebrews, kuna ile inaitwa Hall of Fame. The likes of Gideon, they are mentioned. The likes of the great men Jephthah, the people who walked and they were perfected, and the crown of glory that had been deposited in them. Hiyo kitu ilionekana nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunazidi kuhubiriwa, tunaambiwa njia ya kupitia ndio tupate kukamilika, lakini ndio neno litapatiwa, utahubiriwa, lakini ukikosa kumix, kuichanganya na imani, you will miss it. Sikia hii, kumbuka Mungu amesema there is a crown of glory he has put in you, but kwa ground right now haionekani. Sasa imani ndio itakusaidia kuunganisha hizi vitu mbili. Kwa ground Mungu amekwambia wewe ni mtawala. Mungu amekwambia wewe utaweza, hauwezi shindwa. Lakini kwa ground sahihi, kwa kweli mambo ni ngumu. Sasa kama hauna imani na utaweka imani na uichanganye na hiyo neno ya Mungu, utashindwa. You will give up. So these people, they missed it because they did not mix the word they had with faith.
Verse 4. For he has spoken in a certain place of the seventh day in this way, and God rested on the seventh day from all his works. Continue verse 5. And again in this place they shall not enter my rest. Verse 6. Sikia hii. There are those who must enter. The same way, kitambo, kuna wale hawakuingia katika pumziko. Hata kama kuna wenye hawakuingia, kuna wale bado waliingia. Kuna wale walishindwa, lakini kuna wale walishinda. Neno la Mungu linasema, since therefore it remains that some must enter it. Maanake kuna watu ambao wameamua liwe liwalo, nitashikilia Yesu. Kuna watu wameamua, I have decided I will follow Jesus. This is what, hii ndio kitu ilileta utofauti tukisoma Biblia. Unaona watu katika neno la Mungu walifanya mambo makubwa ya kushangaza. Mtu kama Shama. Shama alisimama katika shamba la neno, alipiga watu peke yake. Acha nikwambie, kuna watu lazima wataingia. I'm telling you the truth. Hata hapa kanisani kuna mtu ameamua liwe liwalo, nitaingia katika pumziko. I will enter. I must be perfected. Why? Because the person has understood the assignment and he has decided, even if I'm all alone like Shammah, I know I am not alone. Bwana Yesu asifiwe. Are you among those who have said you must enter? But don't forget there is the process called the sufferings of death. I am coming to that. Bwana Yesu asifiwe. Decide to follow Jesus. But many times we give up on the way. Hallelujah. Since therefore it remains that some must enter it, and those to whom it was first preached did not enter. Another reason, sababu nyingine hawakuingia. Ya kwanza tumeona walikosa imani. Walihubiriwa, wakahubiriwa. Kuna wale walikosa imani hawakuingia. Example moja ni tumepewa na askofu Joshua na Caleb. Wametumwa kwa assignment, lakini kuna watu walikamata neno la Mungu wakasema, Mungu alisema tutapita hapa. Hata kuwe aje, we are going to conquer. Joshua and Caleb stood their ground. They mixed the word of God with faith. But there are 10 people, kuna watu 10 walishindwa. Kuna majibu yanaweza kukuchallenge mpaka uanze kuquestion imani yako.
Kutii Mungu. Kwani ilikuwa rahisi kwa Abraham? Abraham aliambiwa toa mtoto wako wa pekee. Wewe unadhani ilikuwa rahisi? Unadhani walienda wakicheka? Ibrahimu ndio maana anaitwa the father of faith. Ukisoma Romans inasemanga Abraham alikuwa amejua huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu alinipatia huyu mtoto, hakuna uwezo ya kumfufua hata nikimtii. Faith. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death. Are you obedient to the point of death? Are you obedient to the point of losing everything? Are you obedient to go against the crowd? When everyone is telling you this is the way, but you are God. God said, no, this is the way, and you walk alone. Are you obedient to go that way? To the point of death, even the death of the cross. I want to explain. Yesu alikufa mara mbili. Sikia. Yesu alikufa mara mbili. Ya kwanza, he died spiritually in the spirit. The death of the spirit is the separation between him and God the Father. Yesu kwanza alikufa, that separation, alitengwa na Baba. Yesu akalia msalabani, Eloi, Eloi, lama sabachthani, my Father, my Father, why have you forsaken me? That was the first death. He died. He was separated from God. The second death, the physical death, he gave up the ghost. There are things we must be separated from. We must die to. Yesu alitengwa in the spirit. In the process of him being perfected and perfecting our salvation. Wewe unataka Mungu akukamilishe, lakini bado kiroho umeshikilia mambo mengine mageni. In the book of the Leviticus, kuna kitu inaitwa strange fire and strange spirits. Ndio unaona kuna changanya changanya mingi sana kanisani. Wakristo wengine wamejichanganya kabisa, ndio maana huoni ukamilifu wa Mungu. You need to die to these things. Kama ni mila zimeunganika na maagano za giza, unakata kabisa. Unasema mimi sio sehemu yenu tena. Bwana Yesu asifiwe. There are evil spirits you need to divorce. Unajua kuna familia ziliuzwa kwa maroho. Unajua mababu na mababu na mababu wengine wako wanajua Mungu. Waliingia kwa maagano wakauza familia. Wengine wakauza kizazi. Unapata kizazi hadi cha 10 kiliuzwa kwa a certain deity. Na wewe sasa you are in the 10th generation. Unang'ang'ana hapo unaomba, lakini unaona hakuna kitu inatokelezea. You need revelation, you need knowledge. What was done? Divorce yourself from that spirit. Separation is a must for you to attain perfection. There are things you must separate from. I'm telling you the truth. You have to Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema you cannot eat from the table of God and then from the table of demons. No, it can't work like that. The second death Jesus died was the physical death. He died to this world. We need to die to materialism. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamefanya pesa iwe mungu yao. Wewe, God is not a priority to you. Biashara yako ndio priority, ndio number one. Unapata wengine wanafika kazini mapema, lakini kwa ibada wamerelax. Manake udhamana na uzito wao wameweka in the things of this world. Sasa wewe sijui, mimi sijui wewe umeweka uzito wako wapi? Kuna mtu kama hana pesa utajua. Kuna mtu akiwa amepata pesa utajua pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Oh Jesus. Psalm 133 verse 8. The Lord will perfect.
Usiachilie.
Sasa tumeongea hayo yote, tumesikia. Sasa nataka muangalie hii mstari na macho mengine. Sasa mwenye anaongea hapa, huyu ni mtu anafanya declaration kwa Kiswahili ni a decree, a declaration
Tangazo.
Ni kutangaza. This is someone who is making a declaration. Sasa tuangalie hii sasa vizuri, na ukumbuke tumesema you must mix the word of God with faith. Don't forget that. Lazima unyenyekee na ni lazima umtii Mungu. Sasa tuangalie mstari vizuri sasa. Now this is someone who is speaking and this is not a casual talk. Huyu si mtu tu anaongea ana whisper, hapana. Huyu ni mtu ni kama amefinywa mahali. Huyu ni kama ni mtu amesukumwa kwa kona mahali, lakini anajipuka, anasema kitu moja, anatoa tangazo kwa ujasiri, anasema the Lord will perfect that which concerns me. I want you to understand the environment this person is talking from. Huyu si mtu mambo kwake inameremeta. Huyu ni mtu amekapitia. Huyu ni mtu amekipatapata. Lakini maanake huyu ni mtu ambaye amechanganya neno la Mungu na imani. He has mixed the word of God with faith. Huyu ni mtu ambaye amenyenyekea. Huyu ni mtu ambaye ametii Mungu. Anajua kuna njia ya kutoka hapa. Anasema hivi, the Lord, nipe na Kiswahili. The Lord will perfect. Bwana atanitimizia. Anaipersonalize, anasema mimi kwa ajili yangu, kwa yale napitia, haijalishi, natangaza hivi ya kwamba Bwana atanitimizia malengo yake kwangu. Bwana ako na malengo. Hata kama uko kwa shimo inatoshana aje, naomba upate hii njia na hii formula, hata usukume aje, utasimama useme Bwana atatimiza. This God cannot abandon me. He can't. It is not possible. I have mixed his word with faith. When people were going this way, I obeyed God and went this way. I have been mocked for his name's sake. It is not possible for me to end in shame. It is not possible. Bwana atanitimizia malengo yake kwangu. Eh, Bwana, fadhili zako ni za milele. Invokes the mercy of God. Alafu anamuomba, anamwambia, Bwana, usiache kazi ya mikono yako. I can imagine this man lifting his hands to God. He's looking to Jesus, he's looking up. Anaambia Mungu, don't forsake. Anamwambia usinisahau. Don't forsake this one. People have forsaken me, but Father, don't forsake the work of your hands. People have given up on me, but Father, don't forsake. Usinisahau Bwana. Aya, rudi hiyo mstari wako. Verse 7. Oh Jesus. Now listen to this. This is the same person talking. This is the same person speaking. Anasema hivi. Though I walk in the midst of trouble. Now we want to get the picture of this someone is talking. Hata kama ninapitia katika, kuna katikati. Unaweza kuwa kwa kona, lakini unajua kuna trouble, yaani umeachiliwa hapo katikati. I don't know if you've ever been in such a yani space ama place ama feeling ama environment. Unasikia kimeumana kila mahali, ni kama ulichukuliwa hivi ukaachiliwa katikati ya shida. Ukienda mbele north ni trouble, east trouble, all around trouble. This man declared and said, though I walk Na shetani anajua hii ikipata nafasi ya kuchipuka ameshindwa. So anafanya kila namna akufunike kabisa. Huyu ni Daudi. Twende Zaburi 23 verse 4. Psalms 23 verse 4. Yeah, though I walk in the valley of the shadow of death. Now I want you now to understand the position of such a person. Is someone who is now fearless. Ni mtu amesema not fear. Notice, asemi ako nje, anasema hata kwa hii shida. Hata haombi Mungu atolewe. Anasema hata kama natembea hapa siogopi. Hata kama nawindwa siogopi. He's someone who has dealt with fear. I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Verse 5. Now, in the midst of that valley of the shadow of death, perfection comes. Anytime you see God preparing a table for you, perfection has begun. But this table will not be prepared if you have not gone through the process. Hata iwe Yesu, Bwana Yesu asifiwe. You prepare a table before me in the presence of my enemies. It doesn't mean the enemies will go away. Hapo. Kumbuka nimesema the trouble you are facing, enemies are behind it. And this God, our God is an awesome God. When he begins to justify you, Mungu akiamua kukuheshimisha, anaifanyanga parata, lifeline in the midst of those enemies. The table is prepared. They are seeing you being elevated. They are seeing you dominating. Why? Someone who has understood there is something, there is a deposit in my spirit, and it cannot die. Why? The Lord will perfect it. He will perfect it. Hata kama shida zimenikumba aje, itapita tu, itatoka tu. You anoint my head with oil. Another thing, the head of this person has oil. Haikosangi mafuta. Mtu wa hii aina hawezi kosa mafuta kwa kichwa. Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hallelujah. Oh, Jesus. Do you have oil on your head? Hallelujah. Verse 6. Ile tunasemanga, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Now, niko karibu tu, lakini msikize. Nirudishie hapo Psalms 110 verse 6. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii part ya mwisho? Okay, your mercy, O Lord, endures forever. Ndio Mungu, the mercy of God endures forever. And the mercy of God, rehema zake ni za milele. Si ni kweli? Na rehema za Mungu haziishangi. Now I want to bring something else. Hata kama rehema za Mungu haziishangi, hata kama ni za milele, there is a part for you to play. You must grow up. Tell your neighbor, grow up. Give me Galatians chapter 4 verse 1. Now I say that the heir, as long as he is a child, does not differ at all from a slave. Toka kwa utoto wa kiroho, panda juu. Bwana Yesu asifiwe. First Corinthians 13:11, Paulo anasema nilipokuwa mtoto, when I was a child, I spoke like a child. Hebu nipatie. When I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became, there is a becoming you must do. Jesus. Now, I want to shift to the last part of this sermon. Jesus also Now I want us to look at Mark chapter 10, verse 38 to 39. Hallelujah. Now, but Jesus said to these people, "You do not know what you ask. Are you able to drink the cup that I drink and be baptized with the baptism that I baptize you?" Verse 39. They said to him, "We are able." So Jesus said to them, "You will indeed drink the cup that I drink, and with the baptism I am baptized with, you will be baptized." Sasa hivi kuna wale wanafunzi walikuwa na walikujia Yesu akamwambia, ama ni mama yao watoto. Akamwambia Yesu, katika ufalme wako nataka huyu mtoto wangu mmoja aketi kwa on your right na huyu mwingine on your left. Sasa Yesu akawaambia, hapa ndio sasa Yesu alichukua hiyo fursa akawafunulia ya kwamba kuna vitu mbili kila mwaminio lazima apitie, inaitwa the cup and the baptism. Kuna kikombe hauwezi hepa. Naomba tu kweli, kuna kikombe hauwezi hepa. Kwa hii safari ya kukamilishwa na Mungu, hiyo kikombe lazima uikunywe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ubatizo hauwezi hepa pia. Kama kwa kweli unataka kukamilishwa na Mungu, there is a cup that you must drink from. And there is a baptism. That's why you see there's something called the baptism of fire. What do you think that is? Hauwezi hepa, hauwezi. Tulionyeshwa njia, njia ndio hiyo. Hallelujah. In chapter 14 of the same Mark, mnakumbuka Yesu akiwa katika the Garden of Gethsemane, alipokuwa akiomba, mambo ilikuwa imechacha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ilikuwa kali sana kwa Yesu. Kama ilikuwa kali kwa Yesu, sembuse wewe. Why are you shocked when challenges are coming to you? Why are you so shocked? Mbona unavunjika moyo haraka? Kilimumania Yesu. Yesu akafanya maombi moja ambayo haikujibiwa. Aliambia Mungu, "Ee Mungu, kama inawezekana tu hii kikombe ipite." Lakini akasema because he humbled himself. Jesus has all these things, faith, humility and obedience. He humbled himself and said, "Nevertheless, not my will, but your will be done." Hiyo ni kikombe gani unakimbia sana?
Saichukua hadi saa nane na 20.
Sasa ujue kuna vikombe Mungu alisema hii lazima utapitia.
Chukua hadi saa 8 na 20.
Na si ati Mungu hakupendi. Unajua Mungu azalishaji kitu mbichi. Mungu hatawahi zalisha kitu mbichi. Acha niwaambie kweli. Mungu anapikanga kitu inaiva. Lakini tunataka mambo mengi ya microwave. Haraka haraka. Shortcuts. So understand that there is a cup you must drink. Kuna kikombe you have to drink of. Remember the sufferings that we suffer and the baptism of the Holy Spirit. Now listen to this. Jesus went through this process. Sasa hapo kwa Garden of Gethsemane Yesu alikubali akapitia, akauawa, akazikwa. Mnajua venye kulienda. Now sikia hii. Yesu siku ya tatu alifufuka. Si ni kweli? On the third day Jesus resurrected. Now I want to show you one thing that happens when you are perfected. Ukipitia hii njia. Kuna siku wanafunzi wakakusanyika. Walikuwa wamekusanyika kwa chumba fulani. Hawana habari Yesu amefufuka. Kuna mwanamke mmoja alikimbia akapata kaburi la Yesu, jiwe limebingirishwa, hakuna jiwe.
Kupitia kwa hii njia, hata mlango ifungwe na nani, utaingia. Kama walisema hautaingia, ukipitia hii njia utapata umeingia ndani. Kama kuna mahali walikufunga na wakatupa kifunguo, wakasema hautawahi toka hapo, lakini wewe umeamua kupitia hii njia, nakwambia utatoka. Mitume walituonyesha hii example. Petero alifungwa. The word of God says usiku wa manane malaika alitumwa, alifungua hizo milango zote. Peter akatolewa, akatoka, akaenda, akaendelea kuhubiri Injili. Asubuhi, when the people were coming, the word of God says they found the prison door securely locked. Peter alipita. Bwana Yesu asifiwe. There are levels you reach, you don't need open doors. You become a door yourself. Paulo na Sila gerezani wamefungwa, lakini kwa hiyo hali manake wametia imani katika neno la Mungu na wamenyenyekea, wameamua kumtii huyu Mungu, wakaenda ibada, wakaimba, wakaimba, wakasifu, wakaomba. There's a song that inaitwa Paul and Silas, they prayed, they sang, the Holy Ghost came down. Paul and Silas, they prayed, they sang, the Holy Ghost came down. Paul and Silas, they prayed, they sang, and the Holy Ghost came down in that place. Now what happened? Now what happened? This is why don't mess with such men. Someone who has understood the path, the way, you can't lock him anywhere. I'm telling you the truth, you can't box him. Huwezi kuweka mahali sema hautoki hapa. Kulienda neno la Mungu linasema suddenly there was an earthquake. The chains fell. Milango ikafunguka. Zingine zilikuwa zinajifungua of their own accord. Unatokelezea tu hivi, mlango inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo nasema ni mazuri sana, lakini ukitaka kufikia hapo kuna safari, kuna gharama ya kulipwa ndio ukamilike na Mungu. Apostle Paul brings more revelation and insights. Mtume Paulo, namalizia na hii mambo ya Paulo. Sikia. Apostle Paul akaleta another dimension to this, akatusaidia kuelewa kwa undani. Fungua 2 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 8. Tuanza verse 8. Na hii ya mwisho usikose kabisa. Sikia. Paul akafika mahali akasema hivi. Sema kwa kweli, nipe na Kiswahili. Paul akasema ndio. Pande zote wateseka. Bali hatusomi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia jirani yako bado nipo. Ambia mwingine bado nipo. Yeah. Pande zote twateseka, bali hatusomi. Twaona shaka, bali hatufanyi nini? Hatukati tamaa. What kind of people are these? Hallelujah. Paul says we are hard pressed on every side, but we are not crushed. We are persecuted, but we never despair. Hallelujah. Ha, Jesus. Sasa kuna kitu nipe verse 9. Ndio maana unashangaa Bishop anawaambia hapa, sema hayo unapitia ni madogo sana, sema iongeze volume. Mwingine anasema ah, hiyo sisemi. Nimewaona. Anasema wewe hiyo si za kazi bwana wewe. Kuna mtu anasikia amekapitia na Bishop anasema Usinijibu, sawa? Nani nataka iongeze volume? John. Niulize hapo hivyo, acha bali nikuulize, lakini usinijibu, usinijibu. Acha nisikucheke. Twaudhiwa bali hatuachwi. Nipe na Kizungu hiyo verse 9. Twatupwa chini bali hatuangamizwi. Hawa, unajua kuna wakati Paul alipigwa akapigwa, watu wakadhani amekufa. Alifanya nini? Alisimama tu na akaendelea. This thing is real. The gospel is real. The power is real. Persecuted but not forsaken, struck down but not destroyed. Now, there is a very important thing nataka kumalizia nayo. Na ni Paul alifunua, nataka tuipate vizuri. Tuanze verse 1 in the same chapter. Therefore, since we have this ministry. Sasa hapa nataka upay attention, sikiza kwa makini kabisa. Kuna mambo matatu I want to highlight about what Paul spoke. Therefore, since we have this ministry, as we have received mercy, shikilia tu hapo usisonge, we do not lose heart. Paul, what is the ministry Paul is referring to? Sikia. Remember I said there is a glory God has deposited in you. Another name Paul is bringing to that thing, he's calling it ministry. In each and every person here, kuna huduma iko ndani yako. Sikia kwa makini, hii utapata. The crown of glory and honor that is in you, Katuma. Another word for that thing is ministry. You are not empty. So Paul anasema, since we have received this thing deposit, this investment from God, since we have known we have it, we don't lose heart. We know you are not empty. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2, tuendelee tu. Kuna safari iko hapa, nataka tuende safari vizuri. Tumeanza na ministry, sawa? Tumeanza na ministry. But we have renounced the hidden things of shame, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully and unexplained, but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God. Endelea tu, nita explain na Kiswahili. But even if our gospel is veiled, anaendelea kuzungumzia huduma yenye iko ndani yake. It is veiled to those who are perishing, verse 4. Whose minds the God of this age has blinded, who don't believe. Now, hapa, pay attention now. Lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Verse 5. For we do not preach ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your bond servants for Jesus' sake. Verse 6. For it is the God, sikia, it is ni Mungu ambaye ameamrisha light, nuru, to shine out of darkness. Nitamalizia na hii, lakini pata hii, this is very important. It is going to open you a new level. Listen. God is the one who has commanded light out of darkness. Mahali kulikuwa na giza, Mungu ako na ability to call forth light out of that thing. Inside you there is something God wants to call out, to manifest. Who has shown in our hearts to give the light of the knowledge. This light that God is shining, it is what is called the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Nita explain. Verse 7. But now listen to this. Sasa imeanza kama ministry. Sawa? Ni ministry uko nayo ndani yako. Na manake umetambua, you don't lose heart, haukati tamaa. Manake umetambua kuna huduma, kuna ekezo Mungu ameweka ndani yako. Sasa wewe unafuata ufahamu ama the knowledge of Jesus. You are pursuing to know God, to know Him.
Kupoteza. Tumeanza na ministry, umetambua kunayo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile glory Mungu ameweka ndani yako, unaifanyia kazi. Kuna hiyo safari, your goal is for perfection. Umeanza, umefika kwa treasure. Ah, this is the treasure. You understand there is a cost, there is a price to pay for this treasure. You don't talk anyhow. You don't behave anyhow. Haufanyi chenye unataka. Umepata treasure. There is a treasure you have found. Now, when you understand this, you now pursue paying this price. And you understand now it is an excellent experience. Now, that the excellence, shikilia hapo, the excellence. Namaliza, twende the last chapter, the previous chapter. I want to show you something. The previous chapter, chapter 3, verse 10. It is called the glory that excels. For even what was made glorious had no glory in this respect because of the glory that excels. The glory that excels, the ministry that excels, the treasure that excels, it is one that has excellence. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna gharama unafaa kulipia kupata hii, the excellence of the knowledge of God. When you invest, ukiwekeza, utafute huyu Mungu, umtafute. Rudi hapo, nimalizie. The third thing, what the treasure becomes. That the excellence of the power. Now the treasure becomes power inside of you. Bwana Yesu asifiwe. Ministry, treasure. You have understood the prices to pay. And I'm telling you, it's not easy. Mahali tulianzia si rahisi, lakini ukitoboa it becomes power. Power in you. That is why God says, I can do exceedingly abundantly, but according to the power, that power that works in you. It is people who have understood this. Bwana Yesu asifiwe. I know what I've said is not much, but the Holy Spirit atakusaidia to digest na to understand. In the pursuit of Paul paying the price, nifungulie Philippians chapter 3, verse 7. But what things were gain to me, this I have counted loss for Christ. Continue to 11. Yet indeed I also count all things loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord. It is the same Lord do me perfect. Nataka mpate hiyo safari yote. For whom I have suffered sufferings again, the loss of all things, and counted them as rubbish, that I may gain Christ. Now verse 9. And be found in him. Angalia tu tamanio la Paulo. Not having my own righteousness which is from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness which is from God by faith. Continue. Ndio nimjue, nataka nimjue, nipe na Kiswahili. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death. Give me Kiswahili. Kiswahili. Ili nimjue yeye. Unataka kujua nini kwa maisha? Unataka kujua Yesu ama mambo yako? Unataka kutambua nini? Unajua kuna watu time ya World Cup, kuna machi zingine zilikuwa zinachezwa saa ngapi? Ilikuwa saa 9, saa 7. Mtu anaweza kaa macho angalie World Cup. Lakini hata maombi lazima. So yeye anataka kujua nini? Si Yesu anataka kujua, anataka kujua World Cup. Priorities. The result of such people who have discovered this is even if they are hard pressed, they can't go down. Bwana Yesu asifiwe. This is where now God lifts your head above your enemies. Psalms 27 verse 6. Mungu anainua kichwa yako sasa juu ya maadui wako wote. Psalms 110 verse 2, the last one. As the praise and worship comes. A table is prepared to you. Your head is always above your enemies. And you begin to rule. Kikundi cha sifa. Karibuni hapa. You rule in the midst of your enemies. The Lord shall set the rod of your strength out of Zion. Rule in the midst of your enemies. There's no sacrifice without your blood. All these you did for The cross, there's no sacrifice without your blood. All this you did for me, no me without you.
Niulize choo.
No throne without the cross, there's no sacrifice without your blood.
Leka sakata.
All this you did for me, no me without you. No throne without the cross, there's no sacrifice without your blood. All this you did for me, no me without you. No throne without the cross, there's no sacrifice without your blood.
Eh?
All this you did for me, no me without you. No throne without the cross, there's no sacrifice without your blood. All this you did for me, no me without you. No throne without the cross, there's no sacrifice without your blood. All this you did for me, simple, no me without you. No throne without the cross, there's no sacrifice without your blood. All this you did for me, no me. It is just in 1 minute. The words of those songs say, no throne without the cross. There is no sacrifice without your blood. All this you did for me, no me without you. Just that. No throne without the cross. There is no sacrifice without your blood. All this you did for me, no me without you. Just 1 minute. No throne without the cross. There's no sacrifice without your blood. All this you did for me, no me, no throne, no throne without the cross. There's no sacrifice without your blood. All this you did for me, no me without you, no me, no throne, Hii safari kuna mahali umefika, unasikia umefinywa kabisa, na ulikuwa karibu ukate tamaa, na mwingine pia alikuwa ameshakata tamaa. God is calling you back. God is saying that hii ndio njia na nitakushika mkono na hauko peke yako. Kama kuna mwenye hajaokoka, hii ni nafasi ya wokovu, manake hautakuwa kamilifu kama hauna wokovu. So there is a call of salvation. Kama kuna mmoja katikati yetu anataka kuokoka, kama uko hapo na unataka kuokoka, naomba uoneshe kwa ishara ya mkono. Inua tu mkono, sitakuita hapa. Mwenye anataka kuokoka. Niko na vitu mbili tu nasema. Ya kwanza ni hiyo ya wokovu. Wokovu, wokovu. Namba 2, kuna yule amesimama mahali na umekata tamaa, unasikia umefinywa kuokoka, unasikia mambo imekuwa ngumu kidogo, na kitu unahitaji sasa ni nguvu ya kuendelea kwa hii safari. Manake kama hautaamua, kuna wale watakuamulia, na tayari kuna baadhi yetu ambao wameshaamuliwa na mfalme wa giza. Kuna maamuzi yashafanywa kinyume chako, kuna maamuzi yashafanywa mahali. There are some decisions that have been made on your behalf. This is a call for you to arise and to take your position. And for these specific people, if you are there and you know it is you, I need you to take a step of faith. Na ukuje tu hapa mbele, usome tu hapa. Kuna operation Mungu anataka kufanya. Ni ya dakika kidogo tu. Kuna jambo Mungu anataka kufanya. Kuna separation haijawahi fanywa katika roho yako. Bado kuna hook, sijui hook kwa Kiswahili ni nini? Eh? Kuna mtu amenangwa katika in the spirit. Ndio unakuja kanisani, lakini ukiangalia maisha yako kuna kusonga, unajaribu kusonga lakini hausongi. Ni kama umefungwa kitu hapa, unasonga hivi, kuna mahali unafikanga unasikia unavurutwa nyuma hivi. These are just for those specific cases. Manake kwa ulimwengu wa kiroho kuna hiyo kunango kuna hook. There is a separation haijafanyika bado. Kuna separation haijafanyika. Na Mungu anataka kuvunja hiyo saa hii. Kuna Mungu anataka ku break that thing right now. Because hiyo kitu imekuzuia hivi na hautafika mahali unafaa kufika. Mungu anaitana. Uchunguze maisha yako. Kuna kitu unasukuma haisukumiki. Kwa sababu kuna kitu imekung'ata, kuna kitu imekushika, kuna separation imefanyika. Kama kuna mtu wa aina hiyo, nasema tu venye naongoza. Kama kuna mtu wa aina hiyo, kama kuna mtu wa aina hiyo, Yesu amekuja na upanga wa kukata hiyo kitu, lakini lazima uchukue hatua kuja hapa. Hii nayo haitafanyika ukiwa hapa. Sema tu vile naongoza. So kama kuna mtu wa aina hiyo, nitahesabu from 1 to 7. Kama hamna, nitamkaribisha Bishop amalizie.
Narudia, kama kunaye mtu unasukuma kitu haisukumiki, unasonga hivi, unasikia unarudi hivi, kuna kung'atwa, umeng'atwa mahali kwa in the spirit realm, na kuna watu wameshakuamulia hauwajui. Wengine unaweza kuwa unajua, lakini wamekuamulia hapa hautawahi pita na hautawahi fika hapa. Unakujaga maombi, unasukuma unasukuma, lakini maanake ilikuwa imefichwa, lakini Mungu amefunua. So kama kuna mtu aina hiyo, Mungu ameitana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yesu ako tayari na upanga wa kukata hiyo kitu. Nawaambia ukweli. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita na mara ni ya saba. Thank you, Lord, for these two who have knelt before you. Shalabahanda. If you can talk in tongues, talk for a few minutes. Zalabarandos ketele barakato shatanda. Zalabarandos ketele bahanda. Kuna kitu kingine, kuna kitu ya tatu. Kuna mtu amefungwa akili, kuna mtu amefungwa akili, hata hiyo uamuzi hawezi amua. Oh Jesus. Talk in tongues, speak in tongues for a few minutes. Alabahanda rabakata shata labahanda. Zakata labahanda ribakata labaru shata lebrakato shata. Rabashata rabasakata lebrakato shata. Zaka rabahanda. Jesus, operate over people. Shalabahanda. Zekente likapranos ketele brakatos ketele bakanda. Zata labahanda rabakatoli bakanda leke brados zata. Oh Jesus. Shalabahanda. Oh my God. I'll request Bishop to come and pray. Some of these things are really heavy.
Thank you, Jesus. Basi wapendwa, haya mambo kutendeka, and I'll be asking ushers. Tulianza ibada tukiwa watu wengi, wengine wako wapi? Ushers, where some people you come to the service and you don't finish. Kile hujamaliza haitamalizika. Lazima uhakikishe ibada yako umemaliza. It is dangerous kufanya ibada nusu nusu na dunia imeenda vibaya. Lazima tumalize ibada zetu. Wale wapendwa, kile Roho anasema kuhusu maisha yenu, muwe tayari, mwambie Bwana, nimekataa kushikwa, nimekataa, nimekataa, nimekataa kushikwa, nimekataa. Unasema ndani ya moyo wako, Bwana, nimekataa kushikwa, nimekataa kurudishwa nyuma, nimekataa ndoano ya kunishika nisiende mahali Bwana unataka nikaende. Unaposema hivyo, Bwana anakuja hapo, anakufungua, au utarudi nyuma, utasonga mbele. Jumapili inapokuja utakuwa umeenda mbele. Hata leo kabla jioni ijafika utakuwa umeenda mbele. Unainua mikono yako, naambia Bwana, madhabahu hii ni yako Bwana, nitetee kwa kila jambo Bwana, nimekataa kurudishwa nyuma. Unainua mikono yako, unamwambia Bwana, nimekataa. Leta mkono wako hapa, msichana, leta mkono hapa, upeleke mbele, leta mkono hii, leta mkono ingine. Baba, kile nimshika asiende mbele, kile ni mnasa, mali linaswa, mali umenaswa, tunakutoa hapo kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka na usonge mbele kwa jina la Yesu. Kile imeshika mkono wako, imeshika kile uendi, neema iko, tunakutoa hapo, ninakusongesha mbele, anza kutembea kwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Wapi yule mama wa wakati wa pisa kwake?
Mapisa kwako. Ya, wale mnashikwa hamtaki kusonga mbele, mwambie Bwana tunakupeleka mbele. Katika kuna mwingine hapa anaitwa Rachel, ashaondoka kwa hapa. Rachel, nataka kuja hapa, mtu akushikilia mkono. Kuna kitu ambao unafaa kumuuliza. Lete mkono wako hapa, lazima usikie kitu inatolewa mahali uliwekwa, unaondolewa mara moja. Sema moto wa Roho wa Bwana tenda kazi. Sema moto itende kazi. Sema moto itende kazi. Sema moto itende kazi kwa jina la Yesu. Sema kile imenishika ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ninaing'oa kwa jina la Yesu. Sema naing'oa, ninaing'oa. Wewe usikie moto. Bali ulifanyiwa vitu ambao si za Mungu, unakataa, unakataa. Sema moto ilanda hapo kwa jina la Yesu. Bomoa madhabahu, bomoa madhabahu. I loose you in the name of Jesus. Unajua watu watakaga mambo kama hiyo, watu unajua kila mtu ako na shida kwao mahali amepita, na Mungu ametuinua tufanye hiyo kazi. Hizi sarakasi tunafanya hapa, umetumwa, Mungu amekuinua, nenda fanya hiyo kazi. Siwezi kuwa naacha boma yangu kule, boma mzuri nakaa, nakuja kucheza hapa. Kuna jambo Mungu anataka nifanye. Wale mko mahali hapo, kuna kitu Mungu. Sasa unaona huyu, unaona, sikia. Wilson ubarikiwa sana. We must enter. There are levels you must enter.
Ushindi.
Kuna gharama lazima ulipe uingie those levels. Lazima uingie. Huwezi kukubali you cannot operate in some levels ukiwa uko nje.
Ushindi.
Lazima uingie.
Ushindi. Ushindi.
Kuja kuja hapa kwanza.
Hizo dread kama amezikata. Muulize dread kama nimezikata.
Hii si kuna simu ya balozi hapa. Unafanya biashara.
Enda umuulize.
Najua umechoka kukaa, dakika kidogo tu tunaenda, dakika kidogo.
Enda muulize. Enda muulize.
Sasa rock paper scissors.
Nataka kuambia vile watu wanachukia wengine, wataki. Unafanya biashara. Kuna mama uliota akifanya nini?
Akinitumia manyoka za blaki.
Pia ulimwota akutumia nyoka ya black. Unafikiri hizi sarakasi watu wanafanya? Unamjua? Hayuko hapa. Ako wapi?
Hakuangi kwa hii church.
Ako kwa hii church. Amekutumia nyoka black. Hii nyoka ilikuja. Ikakaa wapi?
Kwa mlango.
Kwa mlango. Nyoka black. Sasa ni nyoka umetumiwa black inakuja, uliota lakini imekuja nini? Kwa mlango. Na wewe sio kwa mlango, kuna watoto hapo. What do you do? So wapendwa hapa, let us be serious in our God. Hivi vitu zingine tunapitia kwa sababu watu wanatuchukia, hawataki tuendelee mbele. Yesu alisema ya kwamba nimewapa nguvu ya kukanyaga nyinyi hamuongei.
Waka.
Wala muulize ibada shauri yako, pengine kuna mtu anataka kutupa nyoka, yamaliza ibada, utatupia nyoka hapo tu. Behold, I give you authority to stamp on serpents
Triangle. Scorpions.
and over all the power of the enemy, and nothing shall be by enemies hurt you. Tunakanyaga hiyo nyoka. Wewe unatumia nyoka na unacheza. Sema nakanyaga hiyo nyoka. Na hiyo nge. Na hakuna chochote itakayenifanya.
Hakuna chochote.
Nimepewa mamlaka. Sasa tunakanyaga nyoka hiyo, si ndio?
Amen.
Inua mikono juu. Haya, tunakanyaga nyoka. Moja, pita, kanyaga hiyo nyoka, kanyaga hiyo nyoka, kanyaga.
Hiyo nyoka tumeua. Sasa biashara afungue hiyo bucha nyingine aongeze katika jina la Yesu. Na wengine ni maombi ilifungwa, ujaribu kufungua mdomo. Jaribu kusema Yesu. Umewahi kwa ndoto, unaikuta haitoki. Inahitaji kuingia mamlaka ndio uite Yesu vizuri. Uite Yesu vizuri. Every power of the devil arresting this church and members of this church, the power of snake and scorpion, we stamp authority on you in the name of Jesus. We dismiss your legality out of our life, out of our businesses, out of our finances, out of our marriages. We lose, we lose, lose your hold in the name of Jesus. Power to frustrate us out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Hiyo kuna anga lazima uingie, anga ya mamlaka. Sema anga ya mamlaka. Unajua now, for example, leo tumechelewa kidogo, lakini mniwie radhi. Okay. Sitatumia namna gani? Hiyo ni sweta ya nani? Hiyo sweta ya nani? Leta hapa, leta hiyo sweta. Now, umesema behold I give you. Anawapa. Behold I give you. So giving and receiving are two different things. Ninawapa, hiyo ni kumesemekana, lakini naye kuna kupokea. Hapo ndio shida inakuanga. Kuna sema njoo, ingia. So kuingia ni mambo mengine, lakini kualikwa uingie naye mambo mengine. So hii sweta ni ya huyo kijana, okay? Sawa sawa. Hii sweta ni yake tu anavaa kawaida. Naye naweza sema yule kijana hajui mambo mengi sana. Kwa mtu ambaye ni mzima anajua kupokea. Eh? Si kila mtu anaweza kuja kupokea hii sweta hapa. Mwingine atapokea tu na nawe tu sweta amepokea na nawe kawaida. Lakini kuna mtu atakuja amejua hiyo sweta imebebwa sio sweta sasa ya kawaida. So whatever I'm going to receive kupitia hiyo sweta sio mambo kawaida. Huyu mtu anaweza kuja ashike sweta hapa na upate kupokea kitu kingine ya ajabu sana. So Yesu amepeana, Yesu amepeana, lakini kupokea, how to receive, lazima kuwe na gharama ya kulipa ya kupokea. Otherwise mwanamke watu wamegusa Yesu wengi sana, lakini kuna mwanamke ana uguso wa tofauti. Uguso wake inang'oa vitu kwa Yesu Kristo. Vile amegusa Yesu, hata Yesu amesikia amegusika. Wapenda, tuwezi kaa mambo hapa bila kujua jinsi ya kupokea. Tumekuja, nilikuwa nimeandika kwa wall kwa kusema vile unakuja kuhubiri, nikasema we are ready to eat. And Peter peke yake ndiye amekuja kukula. Watu wanataka kukula. Peter ndiye alijua ni kukula, watu wamekuja kukula. Mahesabu mko sawa? Mko sawa kabisa. Huyu amekuja kukula. Yuko tayari, ako tayari kwa meza imeandaliwa, ako tayari kukula. Naongea habari ya kiroho. Kuna wengine wako mahali hapa wanatoka wako na njaa, na hapa tumekuja kusource. Kuna masausages, kuna chapati, kuna kuku, kuna choma, unachagua gani? Kwa sababu meza ni ya Bwana. Hey! Huzuni si ya nyumba ya Baba. Hata kama tuko vile tuko hapa, hii hapa tunajaza hapa.
Chako sana.
Tunajaza.
Ni ya kijana huyu, lakini na contract ya mbingu. Mtu anaweza kuja mahali hapa aishike sweta na apokee kitu kingine hakuwa naye. Simple like that. God is not so complicated. Lakini kuna watu wanaweza sema tu mimi sikupata kitu, na kitu sio, kwa sababu level za imani na level za kujinyima na gharama ya kulipa aliko ndani yako. Na mtu anajua kupokea hii sweta. Hii sweta tu si ni ya kijana, si ni ya kijana ama ni yangu? Yeah. So lazima muingie realms of authority ya kutawala anga. Unaingia unasema mimi nitapokea, siendi bado nirudi kama nimekaukiwa, nitaingia hizo levels. Mungu ana levels nyingi ya realm, inangoja wapendwa tu mtu aelewe hapa kuna kitu changu na sitaki kutoka bila kupokea. Kile unapokea, hata ukitoroka, hata ufinyilie vipi, unatawala. Mimi si wa huku. Mungu aliponiambia nikuje, nimeteswa, nimeteseka, lakini mahali nimeenda kuna dimension nimetembea na Mungu. Hata watu waseme nini, hata wapige nduru Machakos mzima, mimi niko na assignment ya Mungu, nimetumwa na Mungu. Sijatumwa na serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya, rais ya Kenya, Rais Ruto is limited. Akitoka hapa Kenya, maisha aende Tanzania, amekwisha. Hawezi, akitoka hapa aende Tanzania, huko kuna president mwingine ataambiwa unapokelewa kwa state, utaenda State House Tanzania, au utasema tunataka kujenga ile nataka kujenga ni nini?
Affordable.
Eh?
Affordable.
Kuna ingine anasema Singapore. Atasema huko Tanzania ati tunaenda Singapore. Atasema hiyo Tanzania, naye atamsikia huko Tanzania hakuna. So it's limited. Akienda kwa Uganda kwa Museveni hawezi. Na mimi nikienda kwa Uganda nafungua watu huko. Nikienda Tanzania nawafungua watu. Nikienda Lagos nawafungua. Nikienda Amerika nasema wale wamefungwa nawafungua. Niko na mamlaka. So the power we carry is not limited. It is meant for all the world. Sasa mnajikaa kama Katolika kadogo, mnajana kwamba sisi ni we are not useless. Tumeitwa na Mungu, kuna anga tumeingia, hizo anga tunaingia, hakuna shetani anaweza. Tukishaenda tumeingia. Ninawahubiria na nawatangazia, ingia, ingia pumziko. Mwenye mamlaka, mwenye funguo akisema hapa haikupiti, haikupitwi. It is just simple. Kuna gharama ya kulipa. Ukitaka kuishi katika the financial grace kuipokea, si kusema nimepokea. Kuna gharama ya kulipa hiyo kuingia katika hiyo anga. Kuna gharama. Kuna some of the sacrifice, commitment and also going deep in your own properties. Unasema nimeingia anga na mimi nitakuwa na pesa. Unajua nahubiria hapa naona kama na waste time. Kuna wakati nilikuwa nateseka, kuwa na pesa ilikuwa ni hatia kwangu. Shilingi 100 ya sadaka. Unaona kanisa iko pale pale prison. Hiyo kanisa sio msaada haramu. Nimalize. Kuna gharama zingine unaingia levels Mungu anakusema huyu anaruhusiwa kukaa katika hiyo anga. Huyu hajalipa vizuri, akae kae hapa kwanza. Si ati Mungu anakuchukia, huyu hajalipa gharama ya kutosha. Mungu anasema huyu akilipa hapa aruhusiwe ingie hiyo level. Na wengine wanakata level moja, amekata level kama shati moja amevaa suti moja miaka 8. Unaweza choka na hiyo level, unasema sasa naenda ingine, na ulipia gharama. Don't you know the enemy anaweza kupatia nafasi kusanya vitu kama bilioni 1. Sasa unajua Obado, unamjua Okoth Obado, unamjua ni nani? Ya, huyo Okoth Obado mwili tu alikataa. Wale wanaume mmeoa kaa polepole, mwili akasema anataka msichana mwingine, akaenda akaweka mimba tena shida. Mtu aliyekuwa gavana miaka 10 saa hizi ako prison anavaa nguo ya kuuza. Na unajua kitambo atoke hapo, Mungu atatoka, lakini atakuliwa sana. Ashakanywa manyumba nyingi sana. Unaweza nyang'anywa mpaka uwe maskini. Shetani ushakuwa gavana alikuwa na real estate hapa Nairobi, ako na vitu manyumba boma sio milioni ngapi. Shetani sasa kukupeta wewe.
Wewe shilingi 200 una mapesa ipatie nipigie chai hapa, chai nini. The devil is so crafty. So kile unafanya unakuwa chonjo. Ile anga umeingia unakuwa chonjo. Unasema I'll not compromise. It is a level, it is your rest. Nobody can take you out from there. You maintain it. Unakaa unaenda anga ingine. That is why mnaona hapa tunajenga na tuwe na harambee. Sio ati kwamba kuna mali inachotwa, kuna levels watu wameingia. Ndio tunaitwa wachawi, sio warogi, kuna level na tunakuwa transparent. Tukikuwa na 20,000 tunaimultiply. Tukiwa na 100,000 tunaimultiply. Hizo ni anga. Yesu alikuwa is multiplying. I call it the power of dealing with nature and suspending nature. Unaona Yesu alikuwa analisha watu 3,000 na samaki ilikuwa ngapi? Hey, wewe samaki ilikuwa ngapi? Na makate ama mkate? Inategemea mwalimu wako na Kiswahili chako. Makate ama mkate ilikuwa ngapi? Eh? Lakini watu wao wanataka kula, wanawake wahesabiwi na watoto walikuwa watu wangapi? Inaitwa the power of suspending nature or and multiplying things. Unapata 20,000 una multiply, unasema Bwana, kazi hii haihitaji 20,000, inahitaji 100,000. So I will receive 20,000 multiply by 3. Inasonga. Hizi ndio vitu maisha na najaribu kuwasukumia, si ati nawachukia tafadhali. Mimi nawapenda sana, hata nilikuwa mimi nakupenda. Peter, mimi siwezi kuchukia, itakuwa dhambi kukuchukia, lakini nakusukumia kitu utakaa simama hivi wasema ni huyu Peter ni mchawi, kwa sababu they don't understand you, haueleweki. Nimefanya vitu na bila pesa za anga kubwa kubwa, wacha mambo kwa kusikia tu, wachana kuringa hapo, nyenyekea hapo, mwambie Bwana, hii anga nimeingia, sio mimi ila ni wewe. So unamwambia Bwana, it is not me, it is you. You give me 2000 na ichukua hivi nakaya kuka kela sukuta, unapata it is multiplied. Unashangaa, ilikuwa 200 imekuwaje 30,000? It is possible. Unajua tunaona kama hizi hesabu kwa Mungu haiwezekani. Ingia, sema naingia. Sema naingia. Naingia anga hiyo. Hiyo anga naingia. Ninaingia. Yesu alisema madogo madogo ataziongeza. Madogo madogo usidharau mwanzo madogo. Sasa picha yangu na akili yangu na masomo yangu haitoshani yale mambo Mungu anafanya ndani yangu. Kwa sababu gani? Kuna anga umeingia na tujakodi watu hapa, chukua kitambaa, sijui chukua nini, fimbo ya Musa ndio hiyo. Hapa limeline kile kimetolewa leo maisha, ile kazi tunafanya, ile kazi tunafanya, the moment I receive it, I multiply it because the demand is not that. The demand is ever bigger than what I receive. Wale mko salary wa pesa, hiyo pesa ikiingia, multiply it. Kuna siku nilihubiri kwa conference, our first conference. Wangapi walikuwa St. Bernard? Our first conference. Kuna what we call miracle money. I cannot forget this. Hiyo conference watu walitoa sacrifice. Mpaka simu zote walitoa kwa hiyo conference. Alafu I preach about miracle money. I cannot forget our former tutor, Machakos Teachers College, Mrs. Kimani. On Monday alienda kwa account akapata 10,000. Ajaribu kuuliza watu wa bank wote, hii imeingiaje hapo mpaka leo alipata hiyo 10,000. These things kama wachawi wanachukuaga moyo wa mtu akilala anafanyia kazi. Kwani Mungu kwani ameshindwa namna gani? Hii maskini tukamata kwa sababu tumekataa kuingia. Hii kuchangachanga na spoon na 50 bob tumekataa kuingia. Ingia. That is why I'm so very simple. I tell you, ikiwa unataka kutoa, wewe utoe. Kama unataka kutoa, mimi sina shida. Because what you give, I can multiply it. By the grace I carry, what you give, I can multiply it. You can give me 10,000. I appreciate God. Kuna mtu alipiga simu usiku, a family somewhere, akaniambia, "Daddy, tunakujua na tukufaa. Kuna jambo linatusumbua madhabahu fulani, nataka kutumia sadaka ya sacrifice uingie kwa madhabahu.
Utuvunjie hiyo, utuharibie hiyo madhabahu, inatuleta maumivu. Nikamwambia nikupigie simu saa 9, akasema hapana, huku mahali niko moto itaisha. Bas I did it. Nimempigia saa 6, nasema hata hiyo kitu iishe. Every altar that disturbs you inategemea au umeingia. Ukikosa kuingia utabaki sehemu moja. Hata kazini bado mnafanya kazi, mtu anasikia uchungu ikiwa amekaa na promotion moja 10 years, 20 years, 50 years, anasikia uchungu, lakini nafurahi wakati promotion imekuja, anakaa kidogo, kuna ingine tena kidogo kidogo. Hey, come on. Ndio tunakuja hapo. Huyu amefurahi sana. Unajua serikali ya Kenya, msikie hii, mnaenda tu amkai hapa. Serikali ya Kenya ilitangaza kwa gazeti, kwa redio yote, television, wameongeza watu pesa, si ndio? Walimu mliongeza? Sema mliongeza? Hakuna kitu. Hata shilingi 100. Anaficha. Okay. Eh? Walimu hakupata kitu? Ah, wewe confirm mapema. Haya, huyo aliconfirm. Nilikuwa nangoja first fruit yake. Na tuliagana na yeye. Hata wacha chair alikuwa Mama Promise. Nikamwambia Mama Promise, this time nataka first fruit yako. Dada talete. Mimi sikuwa na shida kwa sababu sio first fruit nangojea. Kuna jambo nangoja ifanyike kwa maisha yake ndio nataka, sio first fruit. Hapana. Sasa hiyo pesa imeongezwa elfu ngapi? Almost 3. Ikakatwa tena. Wakatoa manyoa. Yao, wakatoa manyoa yao. Alafu ikabaki ngapi? 1200. Akanitumia saa hiyo, akasema, "Daddy, ile first fruit umekuwa ukiniambia sasa imetangazwa na nimepokea 1200 ndio hiyo." Lakini kwa radio imeingia, Citizen imetangazwa, kwa gazeti imetangazwa, watu wameongezwa mshahara, lakini 1200. Hiyo 1200 uliongezewa, tena tamani kuna ingine. What I'm going to do now? You never know. Sababu chair hapo anajua, anajua wewe ndio umechukua. So wewe ndio mwenye maneno. I'm going to multiply that money. I'm going to multiply that money. Chair atakuwa anakuuliza umetoa pesa wapi, mwambie hukusikia bishop akiongea ya kwamba it is multiplied. Atakuuliza tu, that money is multiplied because you are faithful to the latter. I multiply your understanding. I multiply your business. I increase in the name of Jesus. I increase levels of your miracle. Enter those realms and operate by keys. Money will locate wherever you go. Multiply whatever you have and tell God what I have. I know it is not enough, but by the authority and the power I have, I multiply it. Unaiongeza kwa sababu umeingia katika anga ingine. Umebarikiwa. Hapa ni fujo kama fujo. Na atakuja kuwashuhudia hapa. Ambia kwamba hey, hata sielewi kumeendaje, because what I'm releasing now is not flesh and blood. Jesus is saying about authority. Authority is power. Authority is a key. Ni kifunguo, my son, unafungua, umefungua, umefungua. My wife anajua nafanyaga projects za pesa nyingi na hata yeye anashangaa imetoka wapi. Because I understand the principle ya Biblia ya kuongeza mambo kwa njia uelewe. Hii mjengo hii imejengwa hapa. Pesa mimi sina, account yangu haina kitu. Nataka unielewe upendo, si maringo, si kujiinua. Account yangu haina kitu. Angalia what is happening.